Askofu kiongozi mweka wakfu akiwa amevaa mitra anaweka mikono yake juu ya kichwa cha askofu mteule bila kusema neno. Kisha maaskofu wote wanamwendea mteule wakifuatana mmoja mmoja na wanamwekea mikono bila kusema neno. Wakati tendo hilo linafanyika, kwa kuwa ni tendo la Roho Mtakatifu, wote hubaki kimya. Baada ya kumwekea mikono, maaskofu wanabaki wamesimama karibu na askofu kiongozi mweka wakfu mpaka mwisho wa sala ya kumweka wakfu mteule, ili kwamba tendo hilo lipate kuonekana vizuri na waamini. Kisha askofu kiongozi mweka wakfu atachukua kitabu cha Injili mikononi mwa shemasi akifungua na kukiweka juu ya kichwa cha mteule. Mteule apiga magoti mbele ya askofu mweka wakfu. Askofu kiongozi baada ya wakiwepo karibu naye maaskofu wote waweka wakfu, nao hawa hawana mitra, na askofu kiongozi atafungua mikono na ataendelea kusoma sala kama atakavyoisoma. Karibu baba.
Sasa askofu mweka wakfu anachukua kitabu cha Injili mikononi mwa shemasi au pade na kukifungua na kukiweka juu ya kichwa cha mteule. Mashemasi au mapadi wawili wamesimama upande wa kulia na kushoto wa mteule na kushika kitabu cha Injili kikae juu ya kichwa chake hadi sala ya kumweka wakfu imalizike. Mteule atakuwa amepiga magoti mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu, na askofu kiongozi anavua mitra, wakiwemo karibu naye maaskofu wote waweka wakfu, nao hawana mitra. Askofu kiongozi anafumbua mikono, anasema sala ya kumweka wakfu kwa sauti kubwa.
E Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na kuwatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipa kanisa lako kanuni zako, wewe uliwateua tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Ibrahimu, nawe uliweka viongozi na makuhani, wala hukuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Na sasa ummiminie huyu mteule wako nguvu ile itokayo kwako, yaani Roho wa utawala uliyewapa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu Roho huyo, na ndio walisimika kanisa mahali pawe makao yako matakatifu kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. E Baba, ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kuchunga kundi lako takatifu na kuutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akutumikie usiku na mchana, ili aufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu, umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako, na kukifungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri, kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu sasa na hata milele.
Tuitikie amina. Baada ya sala hiyo ya kumweka wakfu, mashemasi au mapadri wanaondoa kitabu cha Injili walichokishika kikae juu ya kichwa cha askofu mwekwa wakfu, na mmoja anakitunza mikononi mpaka kitakapokabidhiwa kwa mwekwa wakfu. Wote tunaketi. Askofu kiongozi mweka wakfu na maaskofu wengine wawekwa wakfu wanavaa mitra. Sehemu inayofuata ni kupakwa mafuta kichwani. Askofu kiongozi mweka wakfu atachukua kitambaa cha kitani, anachukua kutoka kwa padi kibweta cha Krisma takatifu na kumpaka mwekwa wakfu kichwani akiwa amepiga magoti.
Mungu aliyewashirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Baada ya hapo, askofu kiongozi mweka wakfu atanawa mikono. Wakati askofu kiongozi mweka wakfu ananawa mikono, baadaye kwaya tutaalikwa kuimba wimbo wa kupakwa mafuta. Kwaya, karibuni. Mteule anavikwa kilemba
Pokea Injili na ulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Sasa mteule anavikwa pete.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Sasa baada ya pete, mteule atavikwa mitra. Askofu mpya atavikwa mitra.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kupokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Sasa askofu mpya atakabidhiwa bakora.
Bakora ya kiaskofu, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu ili usimamie kanisa la Mungu.
Basi sasa inafuata sehemu ya kuketishwa kitini. Wote tusimame. Askofu kiongozi mweka wakfu anamwalika askofu mpya akikalie kiti kikuu, naye askofu kiongozi anaketi kwake, askofu kiongozi akiwa kuume kwake. Wakati huo huo wa kitendo hiki, antifonia ifuatayo: enendeni ulimwenguni mote. Kwaya.